E bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media? Hapana shaka uko vyema kabisa, nami nikukaribishe kwa ajili ya kututazama tena na kuendelea kutufuatilia kwa yale yote ambazo tumeweza kukusanyia hii leo. E bana, langu jina ni Official Rose D, twende sambamba mpaka tamati. Na leo tuko na story ambayo mwanadada Mange ametoboa siri, baba mzazi wa marehemu mwigizaji Wema amefunguka, mwanae hajafa kwa vidonda vya tumbo, kauliwa na mumewe. Mambo yamekaa namna hiyo. Ni moja kati ya story ambayo imekuwa ikitembea sana mitandaoni na ni interview ambayo amefanya baba wa marehemu mwigizaji Dorcas Yahya Ali maarufu kama Wema wa Bongo Movie, ambaye amecheza tamthilia mbalimbali ikiwemo Shilingi ambayo ilikuwa ikionyeshwa kupitia Azam TV. Na baba mzazi wa Wema bwana ameweza kufunguka mambo mazito kiukweli, akionekana kuwa moyo wake umejaa hasira, maumivu ya uchungu mzito wa kuondokewa na mtoto wake kipenzi. Na nukuu sasa kile ambacho alikisema baba wa marehemu kwa faida yako mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media. Anasema mwanangu hajafa kwa vidonda vya tumbo, mwanangu kafa kama taarifa zinavyoenea mitandaoni, na fuatilia jambo hili kwa undani zaidi, na nina mpango wa kulifikisha kwa mamlaka husika ili uchunguzi uweze kufanyika ule wa kisheria na sheria iweze kufuata mkondo wake. Nina wasiwasi na aliyekuwa mumewe ama mume wa mwanangu, maana walikuwa na migogoro ya ndoa yao mara kadhaa, na nilikuwa nikipata malalamiko kutoka kwa mwanangu kuwa mumewe amekuwa akimpiga na kumtesa kisa wivu wa kimapenzi. Lakini pia toka wameoana ni mwaka sasa, mwanangu alikuwa haji kwangu, alikuwa akimzuia. Lakini pia sikupata wasaa wa kumwaga mwanangu, walimfunika na kumwaisha makaburini. Kiukweli sikukubaliana na kifo cha mwanangu kuwa ni vidonda vya tumbo, maana hata kuumwa hakuumwa sana. Mara tu nikapewa taarifa ya kifo chake. Bana, yalikuwa ni maneno ambayo alizungumza baba mzazi wa mwanadada ambaye amefahamika kwa jina la umaarufu Wema, akizungumza namna ambavyo kifo cha mwanae kimekuwa cha utata, kimekuwa kikimtatiza na kuanza kufikiria mbona kama si vidonda vya tumbo vilivyomuua mwanangu, akihusisha matukio mbalimbali, tukio la mwanae kupelekwa makaburini chapchap bila yeye kumuona, lakini pia tukio la malalamiko mara kwa mara ambayo binti yake pia alikuwa anamlalamikia baba yake kwamba anapigwa, ananyanyaswa na mwanaume. So inawezekana baba ana waza, inawezekana pia kilichopelekea kifo cha mwanae ni hizo vurugu pamoja na mume wake zikapelekea mtoto wake kufariki dunia. Ametamatisha kwa kuzungumza hayo mwanadada, I mean mzazi wa mwanadada Dorcas Mzee Yahya alimaarufu kama Wema wa tamthilia Shilingi. Taarifa za kifo cha Wema bwana mtazamaji, ziliweza kusambaa mitandaoni siku kadhaa zilizoweza kupita, na kiukweli hata mazishi yake yalipelekwa fasta fasta sana, mpaka mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwamba kuna nini kinaendelea, maana sio kawaida. Ukiangalia alikuwa ni Mkristo. Mara nyingi misiba ya Kikristo bwana huwa inachelewa sana, hata siku 2 3, sometimes hata siku 5 na hata wiki mpaka wiki 2 kuzikwa. Lakini kwa Dorcas imekuwa ni tofauti kidogo, na amefanyiwa mazishi ya fasta fasta sana, yani kama Muislamu. Ni kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa na mashabiki wa Wema kwa uchungu mzito mara tu baada ya sasa mwanadada Mange kutoboa siri hii kufuatia interview ambayo amefanya baba yake Dorcas aka Bidada Wema wa tamthilia Shilingi kupitia Global Online Media baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni. Global Online Media iliweza kufanya interview pia na mume wa marehemu mwigizaji Dorcas kufuatia tuhuma za kuhusishwa kumuua mkewe. Mume wa Dorcas aliyefahamika kwa jina la Joshua Enoch, kujua undani wa taarifa hizi kufuatia malalamiko kutoka kwa baba wa marehemu. Mume wa Dorcas bwana aliweza kuzungumza kwa kusema kuwa yeye hajahusika kumuua mke wake, maana alikuwa akimpenda sana na wala hakukuwa na mgogoro wowote kati yao. Walikuwa wakipendana kama mke na mume na ni mke wake wa ndoa kabisa marehemu, na wamedumu kama kwenye mwaka kwenye ndoa kama mwaka mmoja toka waoane. Kwa hiyo kwa hizo tuhuma ni uongo. Anasema yupo tayari kujibu mashtaka endapo kama atatajwa kwenye mamlaka husika, na yupo tayari pia mwili kufanyiwa uchunguzi ili anachojua Lakini yeye anachojua ni kwamba mkewe alikuwa akisumbuliwa na vidonda vya tumbo. Ni kauli ya mwisho ama kauli ya mwisho kwa mke wake, alisema kuwa yeye haponi, anaumwa sana, mapigo yake ya moyo yameanza kusimama, kwani anapumua kwa tabu, asihangaike kumpeleka hospitali maana anakufa. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo aliweza kuizungumza mume wa marehemu Dorcas ama Wema, na alijaribu kumwaisha hospitalini lakini jitihada zake hazikufanikiwa, ziligonga mwamba. Lakini pia ilibidi awapigie ndugu wa marehemu wakafanya taratibu za mazishi. Hiyo ndo kauli ambayo aliweza kuizungumza ambaye alikuwa ni mume wa marehemu mwigizaji Dorcas Yahaya alimaarufu kama Wema wa tamthilia ya Shilingi. Nini maoni yako juu ya hili mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media? Ni kweli unadhani mume amemuua mke wake kama ambavyo baba anadai, au anahisi huenda baba anamtafutia kesi mume wa Wema? Huenda labda alikuwa hamtaki kipindi cha uhai mwanae. Sasa una nini cha kuzungumza kufuatia siri hii aliweza kuitoboa dada wa taifa Mange Kimambi kupitia baba mzazi wa marehemu mwigizaji Dorcas Yahaya alimaarufu kama Wema? Baada ya kudrop comment ya kwako hapo, tutaweza kuiangazia kabisa kunako mtiririko wa story nyingine. Langu jina ni Official Rosedini, kukumbusha kusubscribe, kucomment, kufollow, kushare, kulike, itakuwa inapendeza.